Siku moja baada ya Tume ya Uwiano na Utangamano kuonya dhidi ya mjadala Walala Hoi na Walala Hai kwa madai kuwa inakosanisha Wakenya, baadhi ya wakazi tuliozungumza nao hapa Marsabit wamedai kuwa Kenya itaendelea kugawanyika zaidi kwenye msingi wa maskini na mtajiri. Gumzo hilo pia limeonekana kuathiri zaidi sehemu za mashinani katika sekta tofauti tofauti. Edward Kimathi ni mkazi na mfanyabiashara hapa jimboni Marsabit.
Sisi wenyewe ni kama tumechanganyikiwa juu sasa ukiangalia pande hii unaona Uhuru wako pande hii na mwenzake, Burundi pande ingine unaona Ruto naye pande ingine na grupu yake. So sasa kama Wasamaria wema tunakosa kufahamu mwelekeo ni wa hii na hii ingine, as mambo inaendelea akuendi sawa. At least ningehimiza ama kuuliza viongozi wetu wajaribu kuhandle mambo ina tactics way, isikuja ikaleta balaa kama ile. Watu imekuwa grupu sijui mbili ama tatu, tunaelekea mahali mbaya. Sijui kama Kenya inataka kuwa splitted.
Kwa upande wake, Catherine Kawire ambaye pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mdogo mdogo hapa jimboni Marsabit ameteta kuwa biashara yao inaendelea kudunishwa kwa msingi wa hustle.
Sisi ni walala hoi, yaani sisi tunadhulumiwa sana. Wanaangalia wanaona sisi ni maskini sana, hatuwezi yale wao wanaweza. Imeleta mgawanyiko kwa sababu hata ukienda mahali watu wanakuona tu vile ulivyo, kama umetoka mahali ambapo kuna shinda. Sisi vile tunajionea kama sisi watu wa kutembea, sisi ukweli tumetoka mbali, kweli inadhulumiwa sababu yaani hawaioni ni kama kazi. Hata ukienda ufanye kazi karibu na mtu unaona tu huyo mtu anakudharau, dharau, yani hakuoni kama mtu, anakuona tu wewe ni mtu wa kilasi ya chini, huwezi ukaendanisha na yeye.
Aidha, NCIC hapo jana iliwataka wanahabari kutoeneza filosofia ya mjadala huo kote nchini. Hapa jimboni pia wametakiwa kutochangia uhasama kwenye swala nzima la walalahoi na walalahai.
Ile argument ya dynasties na hustlers haitudhuru sisi kama wanahabari hapa Marsabit, na haswa haidhuru pia wakazi wa hapa, kwa sababu kile ambacho kinatendeka pale kwenye jukwaa la kitaifa in one or another hai affect Marsabit, kwa sababu Marsabit in national issues ama in national politics naonekana kuwa Marsabit haiko active. Labda ujumbe wangu kwa wale wanahabari gushi ama tunawaambia quacks ama wale keyboard warriors, wale mabloggers, kuwa kila mtu atabeba msalaba wake. Niko na hakika kuwa serikali ina macho na serikali inajua kweli ina monitor hizi social media sites. Kwa hivyo na waenzi ama ningewasihi wale wanahabari wenzangu wakuwe makini sana, wasiweze kukimbilia kila swala la uhasama.
Haya yamejiri huku Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC pia ikionya wanasiasa dhidi ya kutumia matamshi ya walalahoi na walalahai kwenye kampeni zao. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani kutoka kaunti ya Marsabit, jina langu ni Jilodida.